Yetu ya Chama cha Mapinduzi tulipata ushindi wa kishindo na tulipata wabunge wanaotokana na Chama cha Mapinduzi na madiwani. Lakini kwenye nafasi za udiwani kwa wilaya yetu ya Masasi tulitia dosari. Kata zetu tatu zilienda upinzani. Naomba niwaambie wapinzani, tumejipanga, tuko tayari kwa kila jambo lolote. Tutaenda mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba kuhakikisha kata hizo zinarudi kwenye Chama cha Mapinduzi. Mpango kazi wetu wa Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya ya Masasi ni kuhakikisha kata zote zinaenda kwa Chama cha Mapinduzi, majimbo yote yanaenda kwa Chama cha Mapinduzi, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan anapata kura za kishindo ambazo hazijawahi kutokea Masasi. CCM oye! Mama Samia tuna kila sababu ya kumchagua. Masasi, ninyi ni mashahidi. Kuna watu wengine mpaka leo hawaelewi. Kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya 2020, chama kiliahidi kwamba nchi nzima tunazo hospitali kongwe ambazo zilianzishwa na wakoloni. Tuliahidi kwamba hospitali hizo zote tutazikarabati. Mkomaindo imekarabatiwa, haijakarabatiwa? Tumejenga majengo mapya, tujajenga? Lakini 2020 tuliahidi kwamba tutaboresha miundombinu ya barabara pamoja na maji. Leo mji wa Masasi tunapozungumza hapa tayari tumeshaanza kuona utekelezaji wa ilani ya 2020. Tunazo barabara za lami kwenye mji wetu, tunayo mataa kwenye mji wetu, na ni kazi ambayo mwaka huu pia imeingizwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kuendeleza kazi hizo. Wapo watu wachache tunawasikia sikia mitaani, nina kila sababu ya kusema kwa sababu leo tunafanya uzinduzi, tuwekane sawa, wote tuwe wamoja, twende tukafanye kazi kubwa ya kutafuta kura za chama. Akina baba, ninyi mtakuwa mashahidi. Unapoenda kuchumbia ukampata mke, ukafunga naye ndoa, ukakaa naye kwa miaka 10, 15, ndani ya nyumba huwa unafikiria kwamba huko nje hakuna mwanamke mwingine. Wewe unamwona huyo huyo tu wa kwako. Lakini ukija kuachana naye, Mungu akakujalia heri ukapata mke mwingine, inawezekana ukapata mke mzuri zaidi kuliko yule, mpaka ukaimba ule wimbo wa siku hizo wanaoimba, ulikuwa wapi wakati napata shida. CCM oye! CCM safi! Sasa baada ya CCM wapo wachache ambao hawajauelewa utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Utaratibu wa Chama cha Mapinduzi tumejiwekea kila baada ya miaka 5 tunafanya uchaguzi. Maana yake si kwamba aliyekuwepo hatoshi, lakini chama huwa kinaangalia mambo mengi na kuangalia wakati tulionao, mahitaji tunayoyahitaji na wakati tunaoenda nao. Sasa kwa jimbo letu la Masasi 2025 tunaye ndugu yetu Dr. Akwilapo. Ni Masasi pure, sio Masasi wa kubabaisha, sio Masasi wa kukopea, lakini tuna imani naye kubwa kwa sababu kwenye nchi hii amefanya kazi nyingi kwenye wizara tofauti.
Tuna imani wana Masasi, kama tutampa kura za kutosha, ataenda kuifanya kazi yake kwa ufanisi, kwa sababu hakuna wizara ambayo haijui. CCM oye! CCM safi! Kwa hiyo naomba niwaondoe wasiwasi wale wanaosema hivi, lakini soko lile sio ndio itakuwa basi, barabara hizi sio ndio itakuwa mwisho. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ndio inayopanga mipango, serikali ndio inayotoa pesa, wabunge wetu wanakuwa wasimamizi. Kwa hiyo niwaombe wana Masasi, mipango tulionayo Masasi, ninaamini kupitia Akwilapo itaenda kama ilivyopangwa na mipango mingine mingi. Mwaka huu tuna ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mwaka huu tumerahisishiwa. Tuna ilani ya Chama cha Mapinduzi ya jumla, lakini CCM Taifa wamefanya kitu kizuri sana. Wametengeneza ufupisho wa kila mkoa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ile ya ujumla. Kwenye mkoa wetu tumepangiwa nini? Sisi mkoa wa Mtwara tuna ilani hii hapa ya Chama cha Mapinduzi, ina kurasa
Ndugu yetu Leonard Akwilapo, jimbo la Masasi mjini. Lakini pia tunaye ndugu yetu Isa Mchungahela wa jimbo la Lulindi, na tunaye kijana mdogo kabisa atacheza namba 9, maana yake ni damu changa, damu ambayo inachemka, ndugu yetu Faraji Nandala wa jimbo la Ndanda, jimbo la Ndanda. CCM oye! CCM oye! Lakini pia tunazo sababu kwa nini Daktari Samia Suluhu Hassan tumpe kura za kutosha siku ya tarehe 29. Tunakwenda kumpa kura za kutosha Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu katika wagombea wote wa nafasi ya urais, mgombea pekee ambaye amejipambanua na ni mwanamke pekee anayeweza kusikiliza matatizo yetu na kuyatatua ni Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Lakini ndugu zangu, kama nilivyosema, chama chetu cha Mapinduzi ndicho chama pekee ambacho kina ilani ya uchaguzi inayotekelezeka. CCM oye! Niwaombe sana, tunayo mengi ya kuweza kusema, lakini tutapita huko. Lakini na pia mimi katibu wenu wa siasa, uenezi na mafunzo wa CCM nitakuwa nanyi katika siku zote za kampeni hadi tarehe 29 na kuhakikisha Daktari Samia Suluhu Hassan, wabunge wetu watatu, madiwani wetu 48 tunakwenda kuwapa kura za kutosha. CCM oye! Lakini la muhimu zaidi, naomba nichukue fursa hii niwajulishe wana Masasi, mama yetu Samia ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea wetu kwa nafasi ya urais, ataingia katika mkoa wetu huu wa Mtwara siku ya tarehe 23 ya mwezi huu wa 9, na katika ziara yake ataanzia wilaya ya Nanyumbu, lakini baadaye atafanya ziara ya kampeni katika majimbo makubwa mawili ya wilaya hii ya Masasi, na atakuwa na mikutano mitatu. Mkutano wa kwanza utafanyika hapa Masasi, mkutano wa pili utakuwa pale jimbo la Ndanda, lakini mkutano wa tatu utafanyika kwenye kata ya Nanganga. Niombe wana CCM wenzangu, siku hiyo ikifika, wana CCM wote kata zote tuhamie katika mikutano hiyo ili kujenga umoja na mshikamano. Tumonyeshe dhamira ya wana CCM katika mkoa huu wa Mtwara kupitia wilaya hii ya Masasi kwamba sisi wana Masasi, sisi wana Mtwara tunakwenda na Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunakwenda na wateule wote, wagombea wote kwa nafasi ya ubunge, Kwa nafasi ya udiwani wa Chama cha Mapinduzi. Baada ya kuyasema haya machache, nawashukuru sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.